Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii niwatolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka nakuja nyumbani kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu. Na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo, tutamgawana yeye. Mimi nilizani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi. Wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo. Kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo. Tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wewe nikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii. Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini. Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Niipongeze sana BASATA. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana hatuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi, tunahitaji bendi hii hii, tunarekebisha, maana ndio tuzo zetu. Tunahitaji kusema kwamba mimi ukiniambia, maki hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea.
Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania.
Wana muziki Tanzania, kazi Inaendelea.
iendelee.
Hatoki mtu hapa.
Tunakusikiza msemaji.
Tuzo hizi tulitakiwa sasa hivi tuseme, mbona ndugu zetu wa Zanzibar hawapo? Tuzo hizi ni za muungano. Sisi tuna muungano wa nchi. Tunatakiwa Jamhuri ya Muungano, tunatakiwa tuwainue na Wazanzibari wenzetu, ingawa sana yao inawezekana wenyewe wako mahiri sana kwenye taarabu, lakini tuwainue waingie katika tuzo hizi katika kategori mbalimbali za filamu, muziki wa dansi, tutengeneze muungano. Mimi nilidhani ndio kikao kinaongelea hivyo, kumbe pua pua. Mimi nilidhani wanaongelea miabara hii ambayo watu wanalalamika, mbona hawalipwi, mbona wengine wameachwa. Nyerere kwanza ningependeza sana wenyewe wale manguli wangeniita kikao. Haya, tutuambie sasa sera zako. Hata mgombea rais anaitwaga taja sera zako. Msemaji wetu tuambie sera zako. Wakaniuliza hayo maswali waliokuwa wanayataka.